Ni kunyanyasa wananchi. Saa hii mtu akisema ati wanataka ku deduct salaries za watu, na wana deduct na pesa hakuna, hata watoto hawaendi shule. Hamjambo, lakini mimi naitwa Obonyo Kwach, Bunge la Wananchi, Manyatta, Nakuru County. Nataka kuongea kuhusu mambo ya UDA na Azimio. Naongea kwa watu wa Azimio. Azimio mumebeba wasomi, wakili, lawyers wako wengi. Kwa nini mnadanganywa na UDA? Kila saa mnadanganywa na UDA, ha? Na hakuna kitu ambayo itasaidia mwananchi kama sio maandamano. Lazima tufanye maandamano kila siku ndio wananchi wafanye nini? Wapate kusaidika. Wananchi wako na shida. Hatuwezi kupeleka watoto shule, hatuwezi kulipa manyumba za wenyewe. Mataxes ndio hao wanaanza kucreate na mnanyamaza ati mnangoja ati mnataka kuongea. Hakuna kitu mtafanya vizuri ambayo itasaidia mwananchi. UDA wamewazoea. Kama kuna wageni wanakuja Kenya, wakikuja Kenya mnaambiwa ngojeni tu, hiyo mambo yenu hiyo tutaenda kufanya nini? Tutaenda kutengeneza. Wanatoa mtu mwingine ati tumetoa huyu, sasa mtakaa na muongee na mseme vile mnataka. Hiyo ni udanganyifu. Hakuna kitu ambayo inaweza semekana vizuri ambayo mnaweza kutengeneza na isaidie wananchi katika serikali ya UDA. Hakuna. Juu serikali ya UDA hataki kusaidia wananchi, ni kunyanyasa wananchi. Saa hii mtu akisema ati wanataka ku deduct salaries za watu, na wana deduct na pesa hakuna, hata watoto hawaendi shule, eh? Wananchi wanakufa sababu ya njaa, hakuna unga, hakuna nini, eh? Rais wetu asikii hizo, yeye anaendelea kudeduct. Alafu na nyinyi badala msaidie wananchi ambayo tegemeo letu ni nyinyi, mnaanza kudanganywa danganywa na hawa watu. Tunaomba tafadhali, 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 tafadhali Azimio, nyinyi tuliwapigia kura tukiwaamini, lakini mambo ya kusema ati kesho UDA wamesema sasa tutakaa tungoje wiki moja, tungoje mwezi moja, ikiwa hamtaweza hiyo, tafadhali muachane na hiyo maandamano, wa UDA waanze kunyanyasa wananchi mpaka mwaka 5, sababu hakuna kitu itafanyika hapo. Na tunawaambia kama wananchi ambao wako chini, na tunajua president ni nani, na mtadanganywa, sababu mimi tunashindwa. President mmefanya naye kuanzia wakati wa Moi, kwani hamjui uongo yake, eh? Alafu kila saa mnasongeza, kila saa mnasongeza ati mnaongea, hakuna kitu mtafanya hapo. Kwa hivyo tunawaomba kama mnataka kusaidia wananchi, tafadhalini mambo ya kuongea, hata kama watu wataongea, maandamano iendelee, hiyo ndio itasaidia, sababu hiyo ndio iko kwa sheria ya Kenya ambayo kila mtu anaweza fanya. Ya pili, nikimaliza hiyo, jana tuliona Danstan Omari akiongea akiwa na huzuni sana kuhusu mambo ya Ezekiel. Yenyewe ni kitu ambayo hata sisi hatujaona tangu uhuru. Mhubiri anaenda, wanaenda wanafunga account ya Ezekiel, wanafunga account ya shule ya Ezekiel, wanafunga account ya bibi ya Ezekiel. Hiyo ni kusema nini? Juu kama kuna makosa, si Ezekiel ako na account yake, si wangefunga hii account ya Ezekiel? Kwa nini wanafunga hata account ya shule? Watoto wenye wako hapo watasaidika namna gani? Watu wataenda shule namna gani? Eh? Ezekiel atapata pesa wapi ya kulisha hao watoto? Eh? Kwa hivyo hiyo sio mzuri. Tafadhali tujue, ukiwa hata huko kwa kiti, jua sheria ya Kenya inasema mwaka 10. Na we fikiria, ukikaa mwaka 10, baada ya mwaka 10 hautakuwa Mkenya. Na mtu akiwa atakuwa kwa kiti akufanyie hivyo, utafurahia kweli? Huwezi furahia, sababu hiyo sio mzuri. Kwa hivyo tunaomba serikali, kama wana deal na Ezekiel, wa deal na Ezekiel. Kama wana deal na yule mwingine, deal na mwenye ako na makosa peke yake. Sasa sababu bibi ya Ezekiel account yake inafungwa kwa nini? Shule ambayo inasaidia watoto wenye hawajiwezi, Ezekiel ako na watoto wengi sana wenye watoto wa yatima, anawalipia school fees, wengine wanaishi kwa hiyo shule yake, watakula chakula kupata wapi wakifunga accounts yake, eh? So hiyo tuliona Danstan Omari akiongea kwa huzuni kabisa, lakini tunajua atashinda, atashinda sababu makosa ya Ezekiel sisi hata kama wananchi hatujajua ni makosa gani, hatujajua. Lakini sasa hiyo vile iko kotini, Danstan Omari atang'ang'ana naye na tunajua Mungu atasaidia yeye na atashinda. Asanteni.